Moja kati ya taarifa kubwa katika wikendi hii ambayo pia ilikuwa imesubiriwa zaidi kwa hamu na Ukraini ni kuhusu taarifa ya kupewa ridhaa ya kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia zaidi malengo ndani mwa nchi ya Urusi. Sasa moja pia kati ya taarifa ambayo huenda imekuwa ngumu zaidi au imekuwa nzito zaidi kwa Ukraini ni kusikia ya kwamba bado Marekani haijaidhinisha rasmi kutumia makombora hayo ya masafa marefu kushambulia ndani kabisa mwa nchi hiyo ya Urusi, ambako juzi, of course ilikuwa ni Ijumaa, rais wa Marekani Joe Biden aliketi na waziri kutoka huko nchini Uingereza kujadili swala zima la kuipa ruhusa Ukraine kutumia silaha nzito au silaha za masafa marefu. Au taarifa ya huzuni kwa hiyo ni kwamba matumaini ya Ukraine kuhusu kuruhusiwa kutumia makombora yaliyotolewa na Magharibi kushambulia ndani mwa eneo la Urusi yalifanyika kwa mara nyingine tena mnamo Septemba 13 baada ya viongozi wa mahakama kuu ya Marekani na Uingereza, lakini bado hakujatoka tamko rasmi kabisa kwamba Joe Biden amethibitisha rasmi Ukraine kutumia silaha hizo za makombora ya masafa marefu. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii, na pia utasikia mengi zaidi kiundani kuhusu kile ambacho pia waziri kutoka nchini Uingereza na rais wa Marekani ni kipi ambacho pia walikijadili, na je, walifikia mwafaka gani kuhusu matumizi ya silaha hizo nzito au silaha za makombora marefu ili pia kuishambulia nchi ya Urusi, ambako rais wa Urusi pia alionya ikitokea nchi za Magharibi zikatoa ruhusa hiyo, basi atahakikisha anatoa majibu ya ufasaha zaidi, yani kwamba atafanya mashambulizi ambayo huenda pia Ukraine au Magharibi hajawahi kushuhudia. Unao pia nafasi ya kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa nyingi za operation kutoka mstari wa mbele, yani moja kwa moja kabisa kutoka kwenye eneo husika bila editing, kwa sababu pia kwa mujibu wa misingi ya YouTube ama jukwaa letu pendwa kabisa la YouTube, baadhi pia ya matukio imekuwa ni vigumu kuyaweka hapa hadharani. Basi unapata nafasi nzuri kabisa kuyashuhudia kwenye grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000, kisha utalipia tena baada ya wiki moja, au ukajiunga kwa mwezi kwa kulipia kiasi cha shilingi 3,500 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia upate nafasi ya kushuhudia moja kwa moja operation za huko Kursk na maeneo mengine pia huko nchini Urusi na Ukraini. Matumaini ya Ukraini kuhusu kuruhusiwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa Magharibi kushambulia ndani mwa Urusi yalifanyika mara nyingine tena huko nchini Marekani, ambako pia taarifa ni kwamba bado hakuna tamko rasmi juu ya matumizi ya silaha hizo, ambako pia matarajio ya Ukraini yalikuwa makubwa mbele ya mikutano kati ya rais wa Marekani Bwana Joe Biden na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer mjini Washington, lakini ikulu ya White House ilisitisha matarajio hayo hata kabla ya wawili hao kumaliza mazungumzo hayo. Hakuna mabadiliko ya mtazamo wetu juu ya utoaji wa uwezo wa mgomo wa muda mrefu kwa Ukraini kutumia silaha hizo ndani mwa Urusi, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa kutoka nchini Marekani John Kirby aliwaambia waandishi wa habari juu ya taarifa hiyo, ambapo Ukraini ilikuwa na matumaini ya ruhusa kutumia makombora mawili ya masafa marefu inayopewa na Magharibi ambayo yataisaidia kushambulia malengo ya kijeshi huko Urusi pamoja pia na viwanja vya ndege vya nchi hiyo. Pamoja na marufuku hizo pia kufanyika, Kiev imesema haiwezi kuilinda vyema miji ya Ukraini kutokana na ongezeko la mashambulizi ya angani kutoka nchini Urusi. Makombora hayo mawili ni ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani, kombora la masafa mafupi la kielektroniki na kivuli cha Starstreak ya Amerika Dash K iliyotolewa na nchi ya Ufaransa. Vivuli vyote viwili vya dhoruba na ATACMS awali vilipewa kwa Kiev juu ya kifungu kwamba vinatumika tu kupiga malengo ya Urusi ndani ya Ukraini au katika maeneo yaliyokaliwa na Urusi kimabavu. Hofu za Magharibi za kuzidisha vita na Urusi Zimekuwa nyuma ya vikwazo hivyo. Hali hiyo ilianza kubadilika baada ya Urusi kushambulia tena Kharkiv mwezi Mei ya mwaka huu, wakati pia ambako majeshi ya Marekani yalikuwa yakipigana upya na washirika wengine wa Magharibi na walipunguza kabisa vizuizi na kuiruhusu Ukraine kushambulia malengo na silaha za Magharibi kwa njia ya kujihami ndani ya Urusi. Kupitia mkutano huo wa Joe Biden na Keir Starmer kutoka nchini Uingereza, ripoti nyingi pia za vyombo vya habari zilidokeza nchi zote mbili zinaweza kuwa karibu kuruhusu Ukraine kutumia silaha zao za masafa marefu kushambulia malengo yaliyo ndani ya ardhi ya Urusi. Lakini hata hivyo pia Agasti 11 Biden ilisemekana ya kwamba kumaliza maelezo ya mpango wa kuondoa vizuizi kadhaa kwa nchi hiyo. Matumaini yaliwekwa juu ya kwamba tangazo lingekuja baada ya mkutano kati ya Biden na Starmer kutoka nchini Uingereza, ambako pia wakati akiongea na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Starmer alisema mkutano huo na Biden ulikuwa mjadala wenye wigo mpana kuhusu mkakati badala ya mchakato wa kufanya maamuzi kuhusu uwezo fulani. Tumekuwa na mjadala mrefu na wenye tija juu ya matatizo kadhaa pamoja na Ukraini kama unavyotarajia, Mashariki ya Kati na Pasifiki, tukiongea kimkakati juu ya maamuzi ya busara, alisema Starmer. Ambapo pia kulingana na ripoti, Uingereza imeamua kuipatia Ukraine ruhusa ya kutumia vivuli vya dhoruba kushambulia malengo ndani mwa Urusi. Ikulu ya White House nchini Marekani ilisema mkutano huo kati ya viongozi hao wawili uliitishwa kwa ombi la Uingereza, na kwa mujibu wa gazeti la The New York Times lilisema ya kwamba Uingereza ilitaka ruhusa ya wazi kutoka kwa Joe Biden, hivyo mkakati unaoratibiwa unaweza kuwasilishwa. Wakati Kirby alikuwa wazi sana ya kwamba uamuzi hakuja mnamo Septemba 13, akukataa ya kwamba mtu anaweza kufanywa siku za usoni. Na pia kwa mujibu wa gazeti la Guardian, Starmer alipendekeza mpango huo utajadiliwa zaidi pamoja na kundi pana zaidi la watu katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York baadaye mwezi huu wa 9. New York Times ilisema ya kwamba hakuna uwezekano uamuzi utatolewa kuhusu vivuli vya dhoruba kabla ya kufikiwa juu ya ATACMS. Wakati Ukraine imekuwa pia ikiomba ruhusa kwa miezi kadhaa, imeelewa msimamo wa mataifa ya Magharibi umebadilika kwa kuzingatia Iran kuisambazia Urusi makombora mengine ya balistiki, kwa mujibu pia wa ripoti kutoka vyombo vya habari huko nchini Uingereza. Mwisho wa ripoti hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko uwanja mzozo baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine.